Ewana kuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado nalifuatilia ishu ya jengo hili ambalo limeporomoka maeneo ya South C ndani ya gatuzi la Nairobi. Ni jengo la orofa 16 ambapo duru za kuaminika zinasema kuwa watu kadhaa wanakisiwa kukwama kwenye vifusi. Na vyombo vya usalama nchini Kenya vinaendelea na shughuli za uokoaji, na hapo mwanzoni kulikuwa na stories ya kuwa kuna jengo ambalo liko mkabala au karibu na hili jengo ambalo limeporomoka, na hili jengo lilikuwa pia linatingisika, na ndio kwa maana ikapelekea shughuli za uokoaji kusitishwa. Lakini wale ambao walikuwa wanafanya shughuli za uokoaji walirudi katika sehemu husika ndio angalau wapate kuwaokoa wale ambao wanaweza kuwa wamekwama ndani ya vifusi. Duru za kuaminika zinasema kuwa kuna wale ambao wamekwama katika sehemu husika. Sasa kuna taarifa ambayo imetolewa na mbunge wa eneo husika ambaye anajulikana kama Felix Jalango kuhusu huu mkasa ambao umewawacha wengi vinywa wazi.
South C, Muhoho Road, Lang'ata constituency, na asubuhi ya leo tumepatikana na janga, nyumba ya ghorofa 16 ambayo iko under construction ilianguka na kufunga barabara, na inasemekana kuwa kulikuwa na ma watchmen huko ndani na kulikuwa na wapita njia na watu ambao walifika hapa. Watu wa kwanza ilikuwa ni the polisi wa Lang'ata wakiwa led na OCPD wetu hapa Bwana Mwathi na team ya National Disaster Response Unit wako hapa led by Daktari Ochieng yuko hapa. Ni kuwa tumeanza mwaka kwa njia ambayo tulikuwa tunatarajia, na saa hizi unavyoona nyuma yetu hapa kazi ya kujaribu kufukua hizo debris yote imeanza, na we have a full response team here, a multi-agency response team. Kuna Kenya Power wanafaa kukata hii stima kwa sababu pia imeangukiwa. Kuna the army is here, the county government is here to make sure that kama kuna survivors wenye watapatikana hapa ambao tunaomba kuwa kuwe na kusikuwe na maafa mengi, wakuwe wanaweza kutolewa hapa ndani. So what we are doing right now is just the rescue thing. Yes. That is where the problem is. We as residents, and the chairman was here, Dr. Gichuhi was here, as residents of South C, they have written more than 43 letters to the county government requesting and asking about some buildings that have been suspicious or do not have approvals. But there's no been good response. 43 letters from the residents of South C Association. Buildings are going on. Some are questionable. Anytime you ask, they'll tell you they know who is who in the government. Buildings are coming up here in South C, some of them, even in a year or two, more than 16 to 15 floors are done. Just down the road there, there's a project by LAP Fund that the president himself launched. 2.5 years later, it is still ongoing. But right here in the middle of South C, we have buildings that started just less than a year ago. People are already living inside them, which is courting a disaster. And we'd even raise this with the residents, and we say that this could just be the beginning. As we speak today, we are requesting every single construction that is going on within South C to stop, to stop so that a new evaluation is done. A new evaluation is done through the National Construction Authority, the approvals from the county. We need a multi-agency approval before these things go on, because we cannot allow disasters like this to go on, yet we know where the problem is. The people issuing approvals to buildings and cannot come and supervise and see if the buildings are getting to the standards that are needed will have to face the law.
I mean, Mheshimiwa, you talk about
It's one of the buildings that was raised by the South C Residents Association. Dr. Gichuhi was here, and he has actually letters requesting an investigation on the work that was going on here. And it's very sad this has happened. And we are very lucky that this happened.
This happened at night. This is a very busy road. Muhoho is a very busy road. We would have been talking about a very big disaster, more deaths here. And there's a school down here, Kongoni Primary School and Secondary School down here. This would have been a different story today. So we are asking and demanding that every single construction that is going on in South C must first stop, evaluation done, and every single multi-agency to come and give new approvals to these buildings before such disasters happen.
You spoke, Mheshimiwa, you spoke name of the developer.
We have no idea of who they know or who the developer is. Some of them are joint ventures. They have names that maybe you can look through the CR12s and you might not even know who the joint ventures are. But now we have to come back here on the ground and stop this looming disaster. As we speak, around us we have more than 15 new construction going on. We have to check the approvals and make sure that the standards are reached so that we don't get to these disasters again.